Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na GIGYMONEY. Juma Lokole bwana ameweza kutia neno baada ya GIGYMONEY bwana kuonekana sasa hivi yupo kanisani, machozi yanamtoka kutoa simulizi yake fupi kidogo, na hapa kama kuna hii hapa ambapo anasema kwamba
Tena hiyo gifti amejibadilisha kwa ajili ya ustawi, alikuwa anaitwa Zawadi. Mimi nina kitu nawaambia, ni historia yangu ya kweli, ilinisumbua sana wakati nakuwa maarufu. Nimezaliwa chooni. Yesu kazaliwa kwenye boma la ng'ombe. Ng'ombe, chukua hiyo. So niliwaambia watu, mimi mangu alikuwa anaishi mtaani kwa ile kwamba watu wanamzonga. Tu mwenyewe umemzaa mtoto wako chooni, which nimekuwa nimeikuta ile story. I ran away from home, yeah? Ila niliwaambia mama, narudi nyumbani and everybody will respect you.
Amen.
Watakuheshimu wewe.
unaona bwana, so hiyo ni historia yake fupi na kila mmoja nadhani anaijua. Siku zote waga anaizungumzia sana GIGYMONEY kwamba alizaliwa chooni na watu walikuwa wanamdharau sana GIGYMONEY, na anasema ilifanya mpaka akakimbia nyumbani. Lakini baadaye akasema why nikimbie wakati Yesu mwenyewe alizaliwa kwenye boma la ng'ombe. Kwa nini mimi nikimbie? Unaona bwana, wakati Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Kwa hiyo akaamua kurudi nyumbani na akasema mama, watakuheshimu no matter what, umenizalia chooni, umenizalia wapi, lakini watakuheshimu. Lakini pia Juma Lokole akaposti hapa video ambayo GIGYMONEY bwana alikuwa anaimba wimbo ila akashindwa kuimba, machozi akawa yanamtoka. Hebu nadhani tuangalie hiyo video alafu tusome kitu gani ambacho Juma Lokole akaweza kukiandika.
Sing it, praise team.
Sana moyo unapoonyesha mashaka ya
Japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu,
It's okay.
Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, alikatiza katikati ya bahari.
It's okay. Thank you, praise team.
Namuomba Mungu anikumbushe kila siku wema wake, mema yake. Tunajisahau sana.
Amen.
Umaarufu ni mgumu, ndio maana mimi siwishi mwanangu awe.
Amen.
Never.
Utamani mwanao awe maarufu.
Awe daktari huko afanyie operation wa mama.
So kama tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema, nyie Gigi wangu jamani, kaokoka jamani, no club tena, toto wa Yesu mpya jamani. Anasema huyu akaja akasema hata akienda klabu ila bado yupo na Yesu, haina shida. Huyu akaja akasema kwamba he, bora ise. Huyu akaja akasema kwamba Yesu naye anaingia klabu. Huyu akaja akasema Yesu yupo mahali kote, na ndio maana alisema hakuja kwa ajili ya wenye haki bali ya wenye dhambi. Huyu akaja akasema kwamba hakuna kuketi vibarazani na kupaa juu ya meza. Huyu akaja akasema ila GIGYMONEY machozi yake huwa yapo karibu sana. Sema neno likikuingia machozi sijui yanatokaga wapi se. Ukijitazama ulivyo na unayoyatenda na bado Mungu anakupa nafasi ya kuishi, unalia ise. Yakaja akasema ila nyie kuna neno likikupata la Mungu, yani unakuja kanakuja ka roho kama kanakuja kama karoho wa kweli kabisa, unajikuta una zile strong feeling na so unajikuta kama umekaa na Mungu pembeni anakwambia asante, na hapo hapo ukiwa na mazito moyoni. Anasema dunia tunapitia mengi sana, Mungu awe pamoja nasi na tusamehe makosa yetu yote. Huyu akaja akasema kwamba Wasafi Festival ndo imeanza jamani, GIGYMONEY anaokoka sasa hivi kweli jamani. Huyu akaja akasema kila mtu ana haki kwa Mwenyezi Mungu, na kwa Mungu kila mtu yuko sawa, kila binadamu anakosea na dhambi zote ni sawa. Huyu akaja akasema ubarikiwe sana ise, kwa sababu kwamba mwenye nacho huongezewa, umaarufu wao ndo sababu ya kupewa mic, wako fronti wanaonekana. Huyu akaja akasema Jumapili Juma haijaisha bado, GIGYMONEY sio mtu wa kumweka dhamana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Nasemaje huyu? Kachomekea kabisa binti Sayuni. Kwa sababu kwamba ila sisi wabongo bwana, yani watu wanaona GIGYMONEY ndo mtenda dhambi mkuu Tanzania, na wakati hata wanaomsema hapa wana machafu kibao tu. Mwacheni dada wa watu, kama ameamua kubadilika anajua kwa nini, hata kama akidondoka tena, ila kitendo cha yeye kufika hapo madhabahuni ni ujasiri mkubwa sana. Tusipende kuwahukumu watu kwa pasti zao wakati mwingine. Yakaja akasema ili mradi aja kwamba ili mradi ajajongee. Jamani, sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba Roho Mtakatifu ana njia zake na anafanya kazi kwa kila mmoja, anaangalia utayari wako tu moyoni. Huyu akaja akasema kwamba huwa anaongea anajimaliza, afu jioni bange na Hennessy na hao wachungaji eti wanawapaga vipaumbele watu maarufu sababu ya matangazo. Mwingine pia akaja akasema kwamba no club wapi, tusubiri tutamuona kapanda meza Element. Huyu akaja akasema najua anakumbuka mambo mengi aliyoyafanya duniani bila kupenda. Wasichana tuliopitia maisha bado, tumepitia maisha magumu bado wadogo sana. Acheni tu. Ndio maana kama una wazazi, kama una wazazi ndo kabisa. Ila nawaambia wasichana wenzangu, Mungu yupo. Tena yupo sana tu. Ukimtegemea yeye anatenda. Chaneni na kwamba chaneni kudanganyana na habari za waganga. Pokeeni Mungu bila kukata tamaa. Mwingine pia akaja akasema yani watu mnaona hawafai kwa Mungu wanafaa, sababu ndio wanaowahitaji wale waliojificha kwenye mwamvuli wa kutenda mema. Wengi wana mambo nyuma ya pazia. Mwisho wa siku Mungu atupe neema tu ya kutambua kweli na kuokoka ingali tukiwa hai. Mwingine pia akaja akasema lazima alie akikumbuka alivyomzungumzia Zuchu. Yani Zuchu kwamba yani Zuchu kalala juu yeye anatoa buza kwa Chibu. Dhambi, what goes around comes around. Kuna siku atamrudia zaidi. Oh, sijui ni timu Zuchu huyu. Pia akaja akasema kwamba amefanya kitu kizuri, mtoto wa Yesu, na leo ni Jumapili, msubirini juu ya meza akishangilia uokovu. Akaja akasema toba ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni kimbilio la kweli, maana Mungu anasamehe kila tumpigiapo magoti na kumuomba na kusujudu makosa yetu. Mungu akakusamehe na kukuongezea na kukuongoza katika njia zako.